Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawalika katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango, basi kuendelea kufuatilia, kuendelea kusubscribe, kuendelea kuweka alama ya kusema kwamba nafurahia na video hii, basi ili tuweze kushirikishana juu ya maisha yetu kama Wakristo. Basi tuko katika mwezi wa tano. Mwezi wa tano ni mwezi ambao ni mwezi mahususi kwa ajili ya kusali na mama yetu Bikira Maria. Basi leo kwa namna pekee nawaletea sala ya mateso saba ya Bikira Maria, mateso saba ya Bikira Maria. Hii ni rozari ambayo tutakwenda kuisali, rozari ya mateso saba ya Bikira Maria. Sehemu ya baba yetu atasali baba yetu, sehemu ya Mama Maria atasali Mama Maria. Kuna sala ambayo basi tutafundishana basi tuweze kusali kwa pamoja. Basi tuungane wote katika kusali sala hii ambayo yenye miujiza mingi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndio mwema, ndio mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi takosa tena. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. E Mungu wangu, nakutolea rozari hii ya machungu saba ya Bikira Maria kwa ajili ya utukufu wako na kwa heshima ya mama yako mtakatifu sana. Nitaweza kushikania naye katika haya aliyopata. Nawe Maria mama yetu, na kuomba kwa heshima ya machozi uliyomwaga wakati ulipopatwa na machungu haya, utujalie kutubu dhambi zetu. Amina. Machungu saba ya Bikira Maria. Fungu la kwanza tunajadiliana utabiri wa mzee Simeoni. Utabiri wa mzee Simeoni. Basi tunapokuwa tunashiriki kutafakari juu ya uchungu wa Bikira Maria katika uchungu wa kwanza, tunakumbuka wakati mzee mtakatifu Simeoni alipomtabiria Maria kwamba upanga wa uchungu utaufuma moyo wake, akimaanisha mateso na kifo kwake Yesu Kristo mwanaye. Basi tuombe neema ya kuvumilia mateso. Najua sisi kama binadamu tunapitia mateso makali. Basi tuombe Mama Maria aungane nasi katika mateso tunayoyapitia. Tunajua tumezaliwa, lakini tutapitia mateso makali, mateso ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Basi tukumbuke haya mateso ni kwa neema. Tuvumilie kama mtoto Yesu alivyovumilia. Tuombe neema ya kuvumilia mateso. Basi tutasali sala hii. Sehemu ya baba yetu tutasali namna hii. E Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na akakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya Salamu Maria tutasali mara saba. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mtakatifu. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. E Yesu, usikie maombi yetu na kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. E Yesu, usikie maombi yetu na machozi ya damu ya mama yako mbarikiwa. E Yesu, usikie maombi yetu na machozi ya damu ya mama yako mbarikiwa. Baada ya kufika hapo, tunasali sala ya mwisho. E Bikira Maria mwenye rehema, haijasikilika kamwe kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako ukiomba msaada wako akitaka umwombee. Nami kwa matumaini hayo nakukimbilia, e Mama Bikira mkuu wa mabikira, ninakuja kwako, ninasimama mbele yako nikilalamika mimi mkosefu. E Mama wa neno la Mungu, usikatae maneno yangu, bali uyasikilize kwa wema wako na unitimizie. Amina. Uchungu wa pili tunatafakari Uchungu wa pili, tunatafakari mtoto Yesu kukimbilia, mtoto Yesu Maria anapolazimika kukimbilia Misri. Katika uchungu wa pili tunakumbuka wakati Maria alipolazimika kukimbia Misri kwa sababu ya Herode katika katili alitaka kumuua mtoto. Tuombe neema ili miili yetu iwe kimbilio lake Yesu. Tasali sehemu ya Baba yetu, tasali: E Yesu wangu, tazama machozi na damu yako ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya Salamu Maria tasali hivi: E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Nasali mara saba. Tendo la tatu la mateso saba ya Bikira Maria, tutafakari juu ya mtoto Yesu kupotea hekaluni. Katika uchungu wa tatu tunakumbuka wakati Maria alipompoteza mwanaye mpendwa kwa siku tatu, akamtafuta kwa uchungu mpevu na machozi. Basi tuombe neema ya kudumu na Yesu mioyoni mwetu. Unajua wakati mwingine tunapotea katika mazingira, katika ulimwengu tunaoishi. Wakati mwingine tunapotea kwenye fedha, tunapotea kwenye kazi, tunapotea kwenye nini. Basi tunapokuwa tumepotea, basi tuende kwa Yesu tumombe, basi tuende kanisani tumombe kama Yesu alivyopotea na kama Yesu alivyo mama yake alipomkuta Yesu akiwa hekaluni. Anatufundisha wakati mwingine kama tumepotea, basi tuende hekaluni tukamombe, na atatusikia na atusaidia ili tuweze kuokoka na tusiweze kupotea tena hekaluni, kupotea kwenye ulimwengu ambao tunauishi. Basi tutasali sehemu ya Baba yetu, basi tutasali: E Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya Salamu Maria, basi tusali mara saba. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Basi uchungu wa nne, basi tunakumbuka katika uchungu wa nne tunakumbuka wakati Maria alipokutana na mwanaye akiwa amebeba msalaba akielekea mlima Kalvari, ambako alikuwa akienda kusulubiwa kwa ajili ya wokovu wetu. Basi tuombe neema ya kudumu na Yesu siku zote. Tunapokuwa njiani tunatembea, yapo matatizo mengi yanayotukumba katika njia tunazozipita. Basi tukumbuke, basi tunapopitia kwenye nyakati ngumu hizo, basi tuombe neema ya kudumu na Yesu bila kumwacha. Tudumu na Yesu na atatusaidia katika njia tunazokuwa tunazozipitia. Basi sehemu ya Baba yetu, basi tutasali: E Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Na sehemu ya Salamu Maria tusali mara saba namna hii: E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Tendo la tano basi la uchungu, basi tunakumbuka tendo la tano, mtoto Yesu anasulubiwa msalabani. Mtoto Yesu anasulubiwa msalabani. Katika uchungu wa tano tunakumbuka wakati Maria alipomwona mwanaye Yesu ametundikwa juu ya msalaba na damu jinsi ikimwagika kutoka sehemu zote za mwili wake. Basi tunaombe neema ya kufa mkononi mwa Yesu na Maria. Tunajua tuna sehemu nyingine ya kwenda, sehemu nyingine ambayo ya kuweza kukutana na Yesu, ya kuweza kushiriki naye, basi ni kwenda kwake. Basi tukiwa tuweze kufa mkononi mwake, tuweze kukaa mikononi mwake, aweze kutulinda ili tuweze kufanikiwa katika shughuli zetu za kila siku. Basi tusali sehemu ya Baba yetu. Basi tutasali sala hii: E Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya Salamu Maria, basi tusali: E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Tendo la sita basi la machungu saba ya Bikira Maria, basi tafakari juu ya mtoto Yesu kushushwa msalabani. Katika uchungu wa sita tunapokumbuka wakati Maria alipomwona askari akimchoma mwanaye ubavuni kwa mkuki, na wakati mwili wa Yesu na baada ya kushushwa msalabani alipolazwa mikononi mwake. Basi tuombe neema ya kutotenda dhambi. Tunajua wakati mwingine Tuna madhaifu mbalimbali, basi tuombe neema hii basi ya kutoka kwa Mama Maria na Yesu aweze kutuongoza basi tusiweze kutenda tena dhambi. Tunapokuwa tumetenda dhambi, tuende kwake tuungame dhambi zetu, ili basi tuweze kuwa na ukamilifu, tuweze kuwa na roho safi siku zote. Basi sehemu ya baba yetu, basi tusali sala hii. E Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda kwa upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya salamu Maria tusali mara 7. E Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Tendo la mwisho basi, tendo la 7 la machungu saba ya Bikira Maria, machungu saba ya Bikira Maria, tunakumbuka mtoto Yesu kuzikwa kaburini. Katika uchungu wa 7 tunakumbuka wakati Maria alipoona mwili wa mwanaye wa pekee Yesu Kristo ukizikwa kaburini, akitengana na mwanaye ambaye kweli alimpenda mno. Basi tuombe neema ya kitulizo kwa mama Bikira Maria. Tunapokuwa tuna shida mbalimbali, basi tuombe utulivu huo, tuombe kitulizo kutoka kwake. Na mara zote mama yetu ni mwenye huruma na Yesu ni mwenye huruma, anatusaidia na anatuongoza. Basi sehemu ya Bikira ya baba yetu, basi tusali: Yesu wangu, tazama machozi na damu ya yule aliyekuwa na upendo mkuu duniani na anakupenda katika upendo mkuu mbinguni. Sehemu ya salamu Maria basi tusali mara 7. Basi Yesu, usikie maombi yetu kwa machozi na damu ya mama yako mbarikiwa. Tukifika basi hapo tunasali hii sala ya mwisho basi kwa ajili ya kuomba neema hiyo, sala kwa mama wa uchungu, kuomba neema ya pekee. E mama mbarikiwa na bikira mwenye uchungu, malkia na wa mashahidi, uliyesimama chini ya msalaba na uliyemtazama mwanao akifa, unitazame kwa huruma ya kimama ninayekusikitikia kwa sababu ya upanga uliochoma moyo wako, kwa mateso ya maisha yako, na kuomba uniangalie kwa wema, ukasikilize maombi yangu, na kuomba mama uniombee daima kwa wema wako. Najua huwezi kumnyima wewe kitu chochote, basi ufanye moyo wa mwanao ukubali kunijalia maombi yangu haya. Basi ukishafika hapa, omba maombi haya unayotaka Yesu akusaidie katika maisha yako. Taja maombi yako unapofika sehemu hii. Baada ya hapo, unasali sala hii, unaendelea kusali sala hii, maana nitakimbilia nani katika mahitaji ya misiba yangu isipokuwa kwako, e mama wa huruma, wewe unayeweza kusaidia jambo tunalokuomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Basi tushafika hapa, tunasali salamu Malkia mama mwenye huruma, uzima tuzo na matumaini salama. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia na kulalamika na kuzunika bondeni kwenye machozi haya. Basi mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria. Amina. Tushafika basi hapa tusali litania ya Bikira Maria wa Mateso. Bwana uturumie, Bwana uturumie, Kristo uturumie, Kristo uturumie, Bwana uturumie, Bwana uturumie, Kristo tusikie, Kristo tusikie. Mungu Baba wa mbinguni uturumie, Mungu Mwana mkombozi wa dunia uturumie, Mungu Roho Mtakatifu uturumie, Utatu Mtakatifu Mungu moja uturumie, Maria Mtakatifu utuombee, Maria mkombozi wetu utuombee, Mama mwenye mateso utuombee, Malkia wa mashahidi utuombee, Malkia mwenye uchungu utuombee, mfariji wa wenye taabu utuombee, msaada wenye shida utuombee, mlinzi wa wenye upweke utuombee, nguvu ya dhaifu moyoni utuombee, makimbilio ya ukosefu utuombee, afya ya wagonjwa utuombee, matumaini yanaozimia utuombee. Kwa ajili ya ufukara wako ulipoona pangoni Bethlehemu utusaidie, e mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso yako uliyoona katika uuguzi wa Simeoni utusaidie, e mama wa mateso. Kwa ajili ya taabu zako ulizopata katika safari ya Misri usaidie, e mama wa mateso. Kwa uchungu wako mwanao alipopotea usaidie, e mama wa mateso. Kwa ajili ya huzuni yako mwanao alipodhulumiwa usaidie, e mama wa mateso. Kwa ajili ya hofu yako Yesu alipokamatwa usaidie, mama wa mateso.
Kwa ajili ya uchungu wako ulipokutana na Yesu katika njia ya msalaba, usaidie e mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso ya moyo wako uliposulubiwa, usaidie e mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso yako makali Yesu alipokufa msalabani, usaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya kilio chako juu ya mwanao mpenzi, usaidie mama mateso. Kwa ajili ya uchungu wako penye kaburi la mwanao, usaidie mama mateso. Kwa ajili ya upweke wako baada ya maziko ya mwanao, usaidie mama mateso. Kwa ajili ya uvumilivu wako katika shida zote, usaidie mama mateso. Katika uchungu wetu wote, usaidie mama mateso. Katika ugonjwa na mateso, usaidie mama mateso. Katika huzuni na shida, usaidie mama mateso. Katika umaskini na upweke, usaidie mama mateso. Katika mahangaiko na hatari, usaidie mama mateso. Katika vishawishi vyote, usaidie mama mateso. Katika saa ya kufa ya kifo chetu, usaidie mama mateso. Katika hukumu ya mwisho, usaidie mama mateso. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, usamehe Bwana. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, usikilize Bwana. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Utuombee mama mateso, tujalie kupewa ahadi ya Kristo. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, tusaidie sasa na saa ya kifo chetu. Msaada wa Bikira Maria mama yako, ambaye moyo wake mtakatifu ulichomwa na upanga kwa mateso ulipoteswa na kufa msalabani. Tunaomba kwa neema yako uliomwaga wakati wa mateso haya makali, utupatie sisi wa dhambi neema na toba ya kweli. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Muwe na siku njema, endelea kusali, endelea kusubscribe katika channel ya Padre Rogers Kiwango.